Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie mbora wa umma huu, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kasifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pindi aliposema inna arsalnaka, sisi tumekutuma wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uwe ni shahidan wa mubashiran wa nadhira, uwe ni shahid na uwe ni bashir na uwe ni nadhir. Shahid kwa maana ya ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutufikishia kitabu chake Allah tabaraka wa taala, kutufikishia maneno yake subhanahu wa taala, lakini pia nadhir, kunadhiria mambo yaliyokuwa ni mabaya kabisa ambayo Allah kayaandaa kwa wale ambao watakaomuasi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Bashir, Mwenyezi Mungu amempa sifa hii Bwana Mtume Muhammad kwamba yeye ni mbashirishaji wa mambo yaliyokuwa mazuri, pepo ya Allah, mazuri ya Allah, malipo ya Allah siku ya Kiyama kwa wale watakaofanya mambo mema. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ambaye ni shahidan wa mubashiran wa nadhira, basi huyu ndiye ambaye namuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala afikishe khairi na salama tele kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu yangu, kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutapata kuona faida kubwa kabisa namna gani ya kuweza kuzilinda nyumba zetu, namna gani tunaweza kuilinda miili yetu, kufanya kinga ya miili yetu kwa namna ambavyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wengi tumekuwa tunatibia miili yetu, tunatibia maradhi, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, maradhi kadha wa kadha, lakini hatufanyi kinga katika miili yetu, miili yetu ambayo ndiyo ambayo tunayoshughulika nayo kutwa kucha kwa kuweza kutafuta riziki yetu na maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kesho akhera. Kwa hivyo tuangalie kisa miongoni mwa kisa ambacho anachokielezea Zubair ibn Awam, namna gani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyomfanyia kinga, kinga ambayo kwa kutumia kinga hiyo hakuweza kupata kudhurika na wabaya ambao walioweza au wangeweza kuja kumdhuru Zubair ibn Awam radhiallahu anhu. Anaelezea kisa hiki katika kitabu chake Dr. Ad-Dimairi anasema katika kitabu chake maarufu kabisa Hayatul Hayawan al-Kubra, anaeleza Ad-Dimairi kwa kisa ambacho alichokieleza Zubair ibn Awam. Na hapa naanza kukuhadithia na wewe pia pata mafunzo, pata elimu, elimika kupitia kisa hiki, zinduka kupitia kisa hiki, ujue namna gani ya kuweza kujikinga na vipitavyo usiku na mchana, isipokuwa vinavyopita kwa kheri kwa uweza wake Rahman. Ama warawa Tabarani, Tabarani ameweza kuipokea biisnadi hasan, kwa sanadi iliyokuwa nzuri kabisa, ani Zubair ibn Awam, kutoka kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayefahamika kwa jina la Zubair ibn Awam radhiyallahu ta'ala anhum. Qala salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma salata as-subhi fi masjid al-Madina, kwamba alisali pamoja nasi Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, alisali nasi sala ya subuhi katika Masjid al-Madina, masjid ya Madina pale. Falamma insarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati Bwana Mtume anatoka katika Bwana Mtume anatoka masjid, anatoka ndani ya masjid, qal, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema kuwaambia sahaba zake ndani ya masjidi, akasema ayyukum yatba'ani ila wafdi aljinni laila, nani ambaye yupo tayari anifuate na anifuate mimi, aambatane na mimi kwenda katika usiku wa kundi la majini usiku huu wa leo.
Fasakata alqaum walam yatakallam minhum ahad, watu wakakaa kimya waliposikia jambo hili kwamba watu wanatakiwa kuondoka pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waondoke pamoja waende katika usiku wa kundi la majini, usiku ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepanga kwenda kukutana na majini ili akawafikishie maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nao majini ni mukallafina, ni viumbe ambao waliolazimikiwa kufanya ibada ya kumtii Allah tabaraka wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, kwamba mimi sijawaumba majini wala watu isipokuwa nimewaumba majini na watu waje kuniabudia, wafanye ibada ya kuniabudia Allah tabaraka wa Taala. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, viumbe hawa ni lazima pia na wao wafikishiwe kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sasa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawaambia ayyukum yatba'ani ila wafd aljinni laila, nani ambaye atakayeweza kunifuata kuambatana na mimi tukaondoka pamoja kwenda kukutana na majini na kuwafikishia maneno yake Allah tabaraka wa taala. Fasakata alqaum walam yatakallam minhum ahad, watu wakakaa kimya, masahaba wakakaa kimya, hakuna hata mmoja aliyeweza kujitokeza na kusema kwamba yeye yupo tayari kuambatana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda katika usiku wa kundi la majini kwenda kuwafikishia maneno yake Allah tabaraka wa taala, kwamba na wao wanalazimikiwa kufanya ibada na kuacha maasi ya kuweza kumwasi Allah tabaraka wa taala. Qala dhalika thalatha, maulizo hayo aliyouliza Bwana Mtume ameuliza mara tatu. Nani ambaye yupo tayari kuambatana na mimi kwenda usiku wa kundi la majini? Watu wakakaa kimya. Nani yupo tayari kuambatana na mimi kwenda usiku wa kundi la majini? Watu wakakaa kimya. Mara tatu karejea maneno haya. Anasema Zubair, famarra bi yamshi faakhadha biyadi faj'altu amshi ma'ahu hatta tabaadat anna ajibal almadina kullaha. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatoka katika mihrabu yake, akatoka anatoka msikitini. Alipotoka msikitini pale ndani masjid, akapita sehemu alipokuwepo huyu anaitwa Zubair ibn Awam. Bwana Mtume akamkamata mkono Zubair ibn Awam akamwambia, inuka Zubair, tuongozane na mimi kwenda katika wafdul jinni, katika kundi la majini na kwenda kuwafikishia maneno yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo Zubair ibn Awam anasema alipokamata mkono tukaondoka mimi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaondoka mpaka tukauacha mji wa Madina, tukaondoka mpaka ikafikia majumba ya makazi ya watu, tukawa tumekwisha kuyapita kabisa, na tukaweza kuwa katika milima ya Madina, ndani kabisa katika milima ya Madina. Anasema wa afadaina ila ardhi Barraz, tukaenda zaidi mpaka tukaja kufika katika ardhi sehemu moja panaitwa Baraz, katika vijiji moja kijiji kimoja kinachoitwa Baraz. Wa idha rijalun tuwalu kaannahum rimah mutadathiri thiyabahum min bain arjulihim. Anasema walipofika eneo lile wakaja kukuta Zubair ibn Awam anahadithia, akaona rijalun tuwalu, wanamume warefu, kaannahum rimahu, walivyochongoka utasema ni mikuki ambayo iliyopanda juu, mustadthiri thiyabahum, wakiwa wamejifunga lubega maguo yao, mimbaini arjulihim, kuanzia kutoka katika miguu yao mpaka katika mashingo yao. Vazi lao kama jinsi wanavyovaa mavazi ya Kimasai, kufunga lubega inaitwa mustadthiri, mustadthiri, kufunga lubega mavazi yao kuanzia kutoka katika miguu yao kuja katika mashingo yao. Kisha Zubair ibn Awam anaendelea kuhadithia, anasema falamma raaituhum ghashtani ra'adatan shadida, Anasema nilipowaona wale watu warefu weusi waliochongoka utasema mikuki, anasema nikapatwa na woga, nikapatwa na mtetemeko, nikaanza kutetemeka, kuraibu rahabu ya hatari kabisa ambayo nikashindwa kabisa hata kujimiliki. Hata matamasakani rijlaya min alfarqi, mpaka miguu yangu ikashindwa kuweza kusimama wima, kuweza kusimama katika hali ya kawaida kutokana na mtetemeko niliyokuwa nao. Haya ni maneno anayoeleza Zubair ibn Awam kwa kisa ambacho kilichotokea baina yake na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipoelekea lailatun wafdul jinni, usiku wa kundi la majini, na yale aliyoenda kuyaona huko katika ardhi ya Baraz, katika ardhi ya Barazi aliyoweza kuyaona. Anasema nikapatwa na mtetemeko, nikapatwa na shida, nikapatwa na woga, nikawa natetemeka mpaka miguu yangu ikashindwa kuwa katika tamakunu, yani ile kujiweza katika hali ya usimamaji, miguu ikawa inatetemeka katika hali za namna kama hiyo. Anasema Zubair ibn Awam, anasema falamma danauna minhum khatta li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama biibhami rijlihi fil ardi khatta. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona Zubair ibn Awam wakati wakizidi kuwasogelea wale rijalun tuwalu, wale watu weusi warefu, wakati wakiendelea kuwasogelea, Zubair ibn Awam akaonwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali yake aliyokuwa nayo ya kutetemeka, ya kuwa na wasiwasi, miguu inapigana kutokana na woga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, na ndipo hapa mahalu shahidi nataka na wewe upazingatie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezewa na Zubair ibn Awam, anasema khatta li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchorea mstari biibhami rijlihi, kwa kutumia kidole gumba cha mguu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema fi ardhi khata, akachora katika ile ardhi katika mstari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Zubair ibn Awam, akamwambia iqud fi wastiha, kaa ndani ya mstari huu, kaa ndani ya mstari huu ewe Zubair ibn Awam. Anasema Zubair anaendelea kuhadithia, falamma jalastu dhahaba anni kulla shay'in kuntu ajiduhu min riba. Anasema wakati mimi nilipokaa katika ule mduara, katika ule mstari uliochorwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipoingia tu ndani ya mstari ule, yote yakaniondoka niliyokuwa nikiyapata ya wasiwasi, uoga, kutetemeka, vyote vikaniondoka. Na Bwana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiigilizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo lazima tumuige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kufanya hisni, kinga ya miili yetu kutokana na machawi, kutokana na mashetani, kutokana na mahasidi, kutokana na wenye vijicho, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukifuata utaratibu huu, wallahi tallahi billahi, hautoweza kudhurika na chochote kipitacho usiku na mchana kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Zubair ibn Awam anasema nilipokaa nikaondokewa na yote nilikuwa nikiyapata, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio yakaondoka, wasiwasi niliokuwa nao ukaondoka, woga niliokuwa nao ukaondoka, mtetemeko wa miguu yangu na mwili mzima niliokuwa nao vyote vikaniondoka, nikabakia sina wasiwasi hata kidogo. Na wewe utakapoweza kuitumia kinga ya namna hii, wallahi hutaweza kuogopa chochote, wala hutaweza kuwa na mtetemeko na wasiwasi na shida ya aina yoyote itokanayo na majini na wanadamu, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema wa madha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baini wa bainahum, asema fatala alqur'ana raqi'a. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kuondoka, akaniacha katika ule mstari, akaondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea kule anapowaona rijalan tuwalan, wanamume warefu walivyochongoka kama mikuki fulani. Anasema Bwana Mtume akawaendea, alipofika kule akaanza kuwasomea kitabu kitukufu cha Qur'ani, maneno yake Allah tabaraka wa taala kwa raqi maalum ambayo aliyokuwa akiwasomea. Zubair ibn Awam anaendelea kuelezea Kuhadithia, anasema hatta talaa alfajr, mazungumzo au kisomo cha Qur'ani, mawaidha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameendelea namna hiyo mpaka ikafikia kuchomoza kwa alfajr. Thumma aqbala sallallahu alayhi wasallama hatta marra bi, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa aqbala rajia, akawa anarejea Bwana Mtume Muhammad. Zubairi akimuona Bwana Mtume anarejea, aliporejea kisha akanipitia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunitoa katika lile duara alilolichora la mstari katika ardhi, kisha tukaondoka naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Bwana Mtume akamwambia Zubair ibn Awam, ilhaq bi, anasema ilhaq bi, tuondoke. Zubairi akaweza kuondoka na Bwana Mtume. Anasema faja'altu amshi ma'ahu, nikaanza kutembea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurejea sasa mjini katika mji wa Madina. Anasema famadaina ghaira ba'id, tukaondoka mpaka tukafika sehemu ambayo si mbali sana na sehemu ambayo tuliyoweza kutoka. Tulipofika umbali kidogo tu kutoka katika ile ardhi ya Baraz, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Zubair ibn Awam, akasema iltafti fanzuri hal tara haithu kana ulaika min ahad. Anasema Zubair, embu geuka angalia nyuma, geuka angalia nyuma, hivi unaona chochote katika vile ambavyo ukiviona hapo mwanzo? Zubair ibn Awam anaelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zubair akasema faltaftu, nikageuka kuangalia kule tulikotoka na kule alipokuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, Zubair anasema nikasema kumwambia Bwana Mtume baada ya kuwa amegeuka kuangalia, kisha akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zubair anasema ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anasema sawadan kathira, anasema ninaona weusi mwingi sana umetanda eneo ambalo wewe ulilotoka, eneo ambalo wewe umeniacha, naona weusi mkubwa sana uliotanda sehemu hiyo. Anasema fakhafadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'sahu ila al-ardi fanadhara athma warrawtha farama bihima ilaihim. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivyo na Zubair ibn Awam, Bwana Mtume akainama chini, akaokota mfupa, akaokota na kinyesi cha wanyama kilichokauka, kisha akakitupa kule ambako walikotoka, alikotoka yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikotoka Zubair ibn Awam, kule ambapo Zubair alikoona weusi uliokuwa umetanda mkubwa kabisa kabisa, Bwana Mtume akaweza kutupa mfupa ule mkavu na akatupa kule kinyesi ambacho kilikuwa kikavu, akawatupia wale eneo lile ambalo alipoona weusi Zubairi ibn Awam. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Zubair ibn Awam, akasema haulai wafdul jinni nasibin saaluni zada faj'altu lahum kulla athmin wa rawtha, kwamba hawa ni kundi la majini, majini wanaoitwa nasibin, katika kuwasomea kisomo kitukufu cha Qur'ani, katika kufikisha maneno yake Allah tabaraka wa taala, baada ya mawaidha yangu kuwapa mawaidha ya Allah tabaraka wa taala, na wao wakaniomba niwapatie chakula, kwamba niwaombee kwa Mwenyezi Mungu Allah awajalie wapate chakula na wao waweze kuwa wanakula. Basi nikawaombea kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na Allah amejalia katika mifupa inayoliwa na wanadamu, basi katika mifupa hiyo inapokuwa imetupwa kule panapatikana mnofu mwingine unazalika kama jinsi ulivyokuwepo mara ya kwanza. Katika mfupa ule unakuwa ni chakula cha wenzetu majini, cha binadamu, cha viumbe wenzetu majini. Lakini katika kinyesi kile cha wanyama kikavu, arautha kile, kinapatikana chakula tena cha majini ndani yake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Kwa hivyo akaweza kuwatupia kile ile mifupa ya wanyama. Anasema faqala Zubair radhiallahu anhu, anasema Zubair ibn Awam anasema fala yahillu li ahadi an yastanji bi'athmin wala rawtha. Anasema sasa haiwi sawa wala si vyema wala si ustaarabu wala sio uzuri kwa mwanadamu kujistanji kupitia mifupa ya wanyama. Mathalan, umepita pahala Mkojo ukawa umekubana, hakuna maji, hakuna nini, lakini kukawa kuna fupa labda la ng'ombe. Kisha baada ya kuwa umekojoa ukaanza kujistanji kwa kukaushia kutumia ule mfupa mkavu. Si vyema ukafanya hivyo, kwa sababu katika mfupa ule kuna chakula cha viumbe wenzetu wa kijini. Lakini pia hata kinyesi cha wanyama kilichokauka. Ndugu zanguni, katika kisa hiki cha Zubair ibn Awam tunapata kujifunza nukta nyingi sana ndani yake, lakini moja ya nukta ambayo ningependa mimi na wewe tuweze kujifunza ni nukta ambayo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Zubair ibn Awam alipomwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba khatta li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biibhami rijlihi fi ardin khatta, kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akanicholea mstari. Alipochora ule mstari, kisha Bwana Mtume akamwambia iqudu fi wastiha, kaa ndani ya mstari huu. Falamma jalistu dhahaba anni kulla shay'in kuntu ajiduhu min riba, anasema yakaniondoka yote niliyokuwa nikiyapata ya wasiwasi, mashaka, woga, mtetemeko, vyote vikaniondoka. Hapa kuna hekima kubwa sana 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 katika hali ya kuilinda miili yetu. Namna gani, utaratibu gani utakaoweza kufanya ili uweze kufanya kinga ya mwili wako, uweze kufanya kinga kwa ajili ya wachawi wanaokuja kuangia nyumbani kwako, uweze kufanya kinga kwa ajili ya wachawi wanaokuroga katika manjia haya tunayotembea kutwa nzima na kurudi nyumbani kwetu. Uweze kufanya kinga kwa mwili wako ili usiweze kudhurika na vijicho vya watu pindi unapopita katika shughuli zako za utafutaji wako. Uweze kufanya kinga kwa mwili wako ili uweze kuondokana na hasadi za watu kutwa nzima tunazotembea katika barabara hizi na kurudi nyumbani kwetu. Tunakutana na mahasadi mengi sana, tunakutana na vijicho vingi sana. Namna gani unaweza kujikinga na hali kama hizo? Na haya yote ni vitu adhimu, ni vitu vizito ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuambia tujikinge navyo, min sharri hasidin idha hasada. Haya ni mambo makubwa kabisa ambayo yanawapata wanadamu. Kwa hiyo na zile waswasu minal jinnati wanasi, anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wanasi, kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na wasiwasi wa majini na wanadamu wanaoleta wasiwasi katika vifua vya wanadamu. Wengi tumekuwa tunapatwa na maradhi ya kupooza, maradhi yanayofanana na ukimwi, maradhi yasiyotibika, maradhi unaenda hospitalini unachukua vipimo vya kila aina, havioni ugonjwa, lakini mgonjwa analalamika mimi naumwa. Yote haya ni matatizo ambayo wanadamu tunayo. Maradhi ya miguu kuwaka moto, miguu kupasua, ganzi, viuno vinauma, ukosefu wa nguvu za kiume, ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, ukosefu wa kupatikana watoto, ukosefu wa kizazi au kizazi kusinyaa, kizazi kukosa kuwa na pawa ya kuweza kuzalisha na kuweza kutunga mimba na kadhalika, kudhoofisha zile yale maji ya kizazi ya mwanamume kuyafanya yawe na nguvu ya kuweza kutungisha mimba. Yote haya ni balaa na mabalaa tunayokumbana nayo katika zama zetu hizi. Namna gani tunaweza kujikinga miili yetu na tusiweze kudhurika na matatizo ya namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nitakuja kuelezea kwa mara nyingine tena namna gani tunaweza kuifunga miili yetu kwa kufuata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Bwana Mtume alivyokuwa akiuchora mstari ule, ni maneno gani, ni dua gani aliyokuwa akiisoma mpaka Zubair ibn Awam hakuweza kuvamiwa na jini wa aina yoyote, hakuweza kuvamiwa na mbaya wake yoyote yule. Lakini pia alivyoingia katika ule mstari, matatizo yote, woga wote, wasiwasi wote, mtetemeko wote ukaweza kumuondoka. Hii ni dua kubwa sana, usiikose ndugu yangu. Endelea kufuatilia na makala yangu mimi Sheikh Hamis Suleimani, utakuja kupata na kunyambua mambo makubwa kabisa ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapa kwa leo, lakini kwambie waweza kunitafuta kwa kuweza kusaidiana katika miili yetu, kufanya kinga katika miili yetu, kufanya kinga katika familia zetu, na wasiweze kudhurika watoto wetu mashuleni wanadondoka hovyo hovyo. Tuweze kufanya kinga kwa familia na wale ambao wanatuhusu. Waweza kunipigia kwa namba ya 0689 5 49 63 36, au waweza kunifuata moja kwa moja kwenye WhatsApp na tukaweza kuongea 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.